Habari, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Leo katika siasa huru, leo nitazungumza mimi kama mwanaharakati na machache ya kuweza kuyazungumza, na nichukue fursa hii kwanza kuipongeza serikali yangu na kumpongeza rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zetu wa TCRA kwa somo ambalo wanalofundishwa Watanzania, wanajitahidi sana kuelimisha Watanzania kuhusiana na mambo ya upotoshaji hususan kwenye mitandao ya kijamii. Maana kumekuwa na watu wamekuwa wakituhumu serikali, kumekuwa na watu wamekuwa wakipotosha wananchi. Kwa mimi nichukue fursa hii kwa TCRA kwa kazi kubwa ambayo wao wanaoifanya ya kuweza kutoa elimu kwa wananchi, kuweza kutoa elimu kwa wamiliki wa mitandao ya kijamii, kuweza kutoa elimu kwa wakurugenzi na waandishi wa habari na asasi tofauti tofauti kwenye swala la elimu mbalimbali za kwenye upande huu wa mitandao ya kijamii. Kiukweli TCRA wanafanya jukumu kubwa sana, jukumu kubwa sana. Na leo hii mimi leo nimekuja kukaa hapa, nataka kuwapinga wale wanasiasa ambao kazi yao kubwa ni upotoshaji, kazi yao kubwa ni kupotosha, na kazi yao kubwa kujenga chuki baina ya wananchi na viongozi wao. Sisi Tanzania kitu ambacho tunachopaswa kukifanya ni nini? Sisi Tanzania kitu ambacho tunachopaswa kukifanya ni kuweza kutengeneza mazingira kuweza kukuza uchumi wetu. Wanasiasa wetu wa upinzani, laiti kama ungekuwa nalijua hili, wasingehangaika kuwania, kugombania madaraka kwa lengo la maslahi yao binafsi, kwa sababu nikiangalia katika mustakabali wa vyama vya kisiasa, baadhi sio vyote, vya upinzani vinawaza zaidi maslahi yao wao kuliko kuwaza maslahi ya wananchi. Ninapozungumza hivi nikiwa na maana kuu moja, utakuta wanakuja ikifika msimu fulani wataleta ajenda ya Ngorongoro, ikifika msimu fulani wataleta ajenda ya watu kupotea, ikifika msimu fulani watu kutekwa. Yani wanakuwa na ajenda, lakini ukiziangalia lengo la ajenda hizi ni utafutaji wa fedha na utafutaji wa ulaji. Ndio kitu ambacho leo kimeniweka hapa. Nataka kufafanua mambo machache kwa mwisho wa ubongo wangu nilioyafikiria kwa siku hii ya leo. Ubongo wangu umeweza kufikia kina hicho cha kuweza kufikiria hichi nitakachokizungumza, na lengo ni kuelimishana. Wewe una hichi, mimi nina hichi. Ushanifahamu? Kwa tukikutanisha tunaweza tukawapinga hawa watu wanaopotosha taifa letu, hawa waongo wakubwa wanaolitumia taifa letu kwa ajili ya maslahi yao wao binafsi. Mimi niseme tu Dr. Slaa nilimpiga sana nyundo, lakini kuna kitu chake kimoja nilikuwa sijakipata sana. Hichi kitabu nilikuwa sijakisoma cha Dr. Slaa. Nilimpiga sana nyundo, lakini mzee humu kuna vitu kanisaidia vitu vingi sana. Hii kitabu kinaitwa Nyuma ya Pazia. Kuna vitu vingi ambavyo yeye binafsi kanisaidia kuelewa nini siasa ya upinzani. Nimepata kuijua siasa ya upinzani na najua niende nayo vipi. Na si kila kilichomo humu nikikizungumza nitakuwa vingine sitovizungumza. Hichi kitabu mnahitaji kuvipata, nendeni mkavitafute wenyewe kinakopatikana. Ni nakala Dr. Slaa, imeandika pa Wilbrod Peter Slaa, ni kinakala yake. Hiki kitabu kimeichambua vizuri sana upinzani, kimechambua vizuri sana upinzani. Kuna mikataba humo ya Lissu alishauri mikataba, ingie mkataba na mashetani, sijui ni mashetani shetani gani, lakini wewe ukihitaji kukipata sikibigi promo, ila nazungumza uwazi ukitaka kuijua chama cha upinzani. Maana Dr. Slaa mimi nishamchapa sana katika vipindi vyangu vilivyopita. Hoja yangu leo si kitabu cha hiki. Hoja yangu leo kuyazungumza yaliyoandikwa baadhi ndani ya kitabu hichi kuhusu chama cha Chadema, kuhusu upinzani na formula zao. Kuna kauli moja naweza nikanukuu, alisema kwamba wao wamekuwa wakilaumu sana CCM kwamba wanavunja demokrasia, lakini ukiangalia wavunjaji wa demokrasia namba moja ni Chadema. Hichi kitabu kimeeleza. Haya, tunakuja sasa katika mwendelezo wa vipindi ambavyo tuliviacha kipindi kati cha kati tulisimama, ambapo siku hii ya leo nitazungumzia machache kabisa, machache ambayo nitapenda kuyagusia hususan kutokana na mtiririko ulivyo hivi sasa. Mtiririko gani? Kuna kitu niseme kwamba wanasiasa wa upinzani mnapaswa mkisome. Kuna kitu wanasiasa wa upinzani mnapaswa kujifunza. Kuna kitu wanasiasa wa upinzani mnapaswa mkiangalie, hususan chama kimoja tu cha Chadema. Hichi kitu Ikasumba ndo wanayo sana. Chadema nilivyoisoma mimi na kuitizama mimi kwa fikra zangu, ni chama kinachoendana na kiki. Wanatengeneza ajenda, wanakubaliana, wanaenda na ile ajenda. Wakishaenda na ile ajenda wanakwenda, wakiona ajenda ile imeshindikana kwa wakati ule, wanakuwa naandaa ajenda kama ni 3 ama ajenda 4 au ajenda 10.
Mfano mdogo naweza nikatolea ajenda mojawapo. Kulikuwa na kipindi cha kati hapa, kulikuwa na ajenda fulani ambao walikuwa, naweza nikasema kwamba walipromoti sana kupotea kwa watu. Wamepromoti ile ajenda, baadaye ikaja ikafa, ikapotea ghafla. Ikaja ajenda Ngorongoro, ikaja ajenda Ngorongoro. Serikali ilivyoona tu alivyoenda Lukuvi na mkuu wa mkoa Paul Makonda pamoja na Mzee Kabudi walivyoenda kule, ile ajenda ikafa. Sasa hivi imekuja ajenda ya utekaji, imekuja ajenda ya utekaji, na hii tena baadaye itakuja kufa. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba kama kweli tuna kiu ya kuitengeneza Tanzania, kama kweli vyama vya upinzani ama chama cha upinzani kimoja tu, hiki ndicho ninachokiona mimi kwanza kwamba kinatengeneza ajenda za ajabu ajabu. Kwa mtizamo wangu nilizungumza kwa uelewa wa fikra zangu. Hizi ajenda kama kweli chama kina haki, kinataka kutengeneza falsafa ama njia sahihi ya Watanzania kuweza kupata maendeleo, hizi ajenda sio mahala pake, kwa sababu hizi ajenda ni kutengenezeana maneno ya hovyo na kuweza kutengenezeana shoti na kuweza kumtia chuki mtu yeye na watu wengine. Mfano mdogo, kumekuwa na kasumba sasa hivi ambayo imekuja kupotea kwa baadhi ya wanachama wa chama cha siasa vijana, wamekuwa akihusishwa kiongozi mkuu wa nchi, hatua ya kwanza. Na ubaya zaidi anakuja kuhusishwa tena mtu ambaye hahusiki hata kwa 100%, anakuja kuhusishwa Abduli, mtoto labda kiongozi wa nchi, wanavyodai wao kwamba Abduli mtoto kiongozi wa nchi. Unaona? Wanamhusisha Abduli, wanasema ni mtoto wa kiongozi wa nchi. Ushanifahamu? Wanamhusisha yeye kwa mantiki gani? Na wanamhusisha kiongozi wa nchi kwa mantiki gani? Kila sehemu kiongozi wa nchi kupitia taasisi yake ya urais aliweza kuweka mifumo, sio yeye, tokea utawala wa kwanza kabisa wa mzee wetu Nyerere aliweka utawala, wewe utakuwa waziri fulani, utakuwa waziri fulani. Kama malalamiko kweli mna malalamiko yaba kuna jambo limepotokea, kila kitu ili muende kisomi, mpelekeeni anayehusika, msomi wa sehemu husika aliyokabidhiwa. Wewe unaenda kisomi, si chama cha demokrasia na maendeleo kinajinasibu kinakwenda na demokrasia na maendeleo. Tunapozungumza maendeleo tunazungumza elimu. Inakuwaje mimi leo ni bosi wa kampuni na nimeshapanga huyu ndo atakuwa ndo msimamizi wa kitu fulani na huyu atakuwa msimamizi wa upande wa sheria mfano. Malalamiko yote kwa nini wewe kama mfanyakazi wa chini usiyafikishe kwa kiongozi wako husika? Hapa ndo tunakuja kuona kwamba tunapoizungumzia demokrasia na maendeleo, maana tunapozungumzia maendeleo tunazungumza usomi. Kama hujasoma huwezi kunielewa ninachokizungumza. Kama kichwa chako hakijatulia ni mapepe una hasira, huwezi kunisikiliza hichi ninachokizungumza na huwezi kunielewa. Ushanifahamu? Ninachokimaanisha ni kwamba kosa linalofanywa na ndugu zetu wa Chadema ni moja tu, na ni kosa ambalo wanajaribu kuwaaminisha wananchi waweze kumchukia kiongozi wao wa nchi kwa sababu ya maneno yao, na Chadema wanapata publicity kubwa, na maana kwenye mitandao ya kijamii wao wanajitangaza zaidi, wanatangaza zaidi ubaya kuliko wema. Wameenda, walianza na nilizungumza hapa, walianza na sakata la Ngorongoro. Ikaenda sana Ngorongoro. Maamuzi alivyotoa rais, maamuzi wote wakakimbia kwa ile ajenda, wakaibua ajenda nyingine faster. Mnisikize kwa umakini. Wakaibua ajenda nyingine faster. Zile ajenda tukiziangalia kwa msomi mwenye akili timamu anajua kabisa hizi ajenda zinakuwa zimesetiwa muda mwingine. Zinakuwa zimefanyaje? Zimesetiwa. Tukitoka ajenda hii tushike ajenda hii. Ndicho nilichokiona. Baada ya Ngorongoro kupita, sasa likaletwa swala la kupotea kwa vijana wale. Vijana wao wa Chadema waliopotea. Wanavyodai wenye, mimi sithibitishi kama wamepotea. Mimi sijui. Sijui kama wamepotea, sijui kama sijui, siwezi kuzungumza. Ila wao wanasema kwamba wametekwa. Lakini katika kuteka wao wanachonasibisha, wanamnasibisha, wanamtaja rais. Kwa nini wamtaje rais? Na kwa nini wamtaje mtoto wa rais? Abduli huyo inawezekana ni mtoto wa rais. Ana cheo gani serikalini? Swali la kujiuliza. Hana cheo chochote na hahusiani na jambo lolote. Ila wao wanachokiangalia ni kwamba kuwatengenezea, kuwajaza wananchi chuki juu ya kiongozi wao. Wanachokilenga ndugu zetu hapa wa Chadema ndani ya hizi propaganda zao wanazozifanya ni kwamba ikifikia taimu ya uchaguzi watu wasimsapoti rais. Ndicho wanachokitengeneza Chadema kwa uelewa wangu mimi niliokuwa nao. Kwa sababu wananchi wanapoangalia vile wanajaa, Wanajaa jazba. Na unakuta labda upande wetu wa serikali hawezi kutoka ikatamka kila kitu, lakini matamko mengine, mi ushauri wangu kwa serikali, matamko mengine yanayotolewa na wenzetu hawa wajibiwe. Wasipojibiwa, asili ya mwananchi anapoona jambo analiamini kwa ni kweli. Utafiti sisi kama wananchi umekuwa ni mdogo sana, na uelewa baadhi yetu tukishaona tu jambo hatulipambanui, tunalifata kama lilivyo. Kama ni chuki kwa kiongozi wetu, wanatujaza chuki kwa viongozi wetu. Ndiyo ngao kubwa ya Chadema ni kujaza chuki baina ya wananchi na viongozi wao. Na maana wanajaza chuki kwa wananchi wamchukie rais wao, wanajaza chuki kwa mwananchi wamchukie mtoto wa kiongozi, mtoto labda wa rais. Lakini ukiangalia katika mantiki, huyu mtoto wa kiongozi anahusikaje? Aya, huyu rais anahusikaje? Kwani si kuna waziri husika? Kuna IGP? Kama kuna malalamiko, kuna tatizo, tufate taratibu za kisheria. Bwana, watu wetu wamepotea, sheria ifate mkondo wake. Kama kweli kuna watu wamepotea, sheria ifate mkondo wake. Lakini leo hii unapoanza kufanya defamation, naweza nikazungumza hivi, ukaanza kumzalilisha mtu, ukaanza kumtuhumu mtu pasipokuwa na ushahidi wa aina yoyote, hilo ni kosa katika makosa kijinai. Mwisho wa siku akikamatwa, wanakuja kusema ya kwamba sisi tunaonewa, lakini wanafanya defamation. Ushanifahamu? Kama wanavyomtaja Abduli, wana uhakika gani na Abduli? Wanavyomtaja Dr. Samia, wana uhakika gani? Kwa hiyo wanachokitengeneza, wanakutengeneza attention kwa wananchi, wanatengeneza attention kwa wananchi kwa lengo kuu moja, kwamba wananchi waichukie serikali yao, wananchi wachukie uongozi wao, wananchi wachukie serikali yao tena kwa chuki za hali ya juu. Wanapofika katika kipindi cha upinzani, wanapofika katika kipindi cha uchaguzi, wasiweze kuchagua chama anachotoka kiongozi. Ndio kiongozi yule ambaye walimjazia sumu wananchi, ili nieleweke. Target yao wao Chadema, wanamtengenezea msala ama wanamtengenezea chuki Mheshimiwa Rais na chama chake. Ndicho wanachokifanya Chadema, ili mlielewe. Ndio maana wana kile wanachokifanya, wanamtaja rais, wanamtaja mtoto wa rais, wanamtaja rais, wanamtaja mtoto wa rais, wanamtaja rais, wanamtaja mtoto wa rais. Ndicho wanachokifanya kwa lengo gani? Kutengeneza chuki kwa wananchi ili wamchukie rais kwa kupitia mtoto wake, na mtoto wake wenyewe ambao wao hawana uhakika na hawajawahi kumuona. Wanasikia tu kama kweli kuna mtoto anaitwa, mimi sina uhakika, sijai kumuona binafsi. Inasemekana kesi sijai kuthibitisha kuwa ni anaitwa Abduli au nani. Ushanifahamu? Kwa hiyo leo ukiniuliza wewe unamjua mtoto wa rais, mimi nitakwambia simjui, ila wananchi wengi ni watu ambao wanajazwa chuki kwa ajili ya kuweza kutengeneza maslahi mapana ya chama kile. Hata Dr. Slaa alieleza kwamba yeye alivyoingia pale, Dr. Slaa alivyoingia ndani ya Chadema, alichokuwa anakiwaza kwamba ni chama kinachofuata malengo, chama chenye malengo, chama chenye dira nzuri. Lakini alipoingia akasema wazi kwamba sikuona dira nzuri. Mpaka akajiuliza katika kitabu chake hiki, mpaka akajiuliza akasema ya kwamba hiki chama kinachosema chama cha maendeleo na demokrasia ni chama gani? Mengine hatutaki tuyazungumze, ni makubwa sana, hatutaki tuyazungumze, yanapatikana kwenye hichi kitabu. Kwa kimsingi bwana, ninachojaribu kuzungumza ni kwamba hizi skendo ama hizi propaganda huwa zinatengenezwa na wenzetu wa upinzani, wa vyama vya upinzani wanatengeneza hizi propaganda kwa ajili ya kumtilia chuki kiongozi wa serikali. Hapa chuki yao kubwa wanaipeleka kwa mheshimiwa wananchi wamchukie Rais Samia Suluhu Hassan. Ndicho wanachokitengeneza. Ili ndio bomu ambalo wao wameliandaa ili wananchi waichukie serikali yao. Kwa sababu unapomchukia rais na maana tayari unaichukia serikali yako. Unaona? Kwa hiyo Chadema wametengeneza bomu la kuwachonganisha kati ya serikali na wananchi, kati ya rais na wananchi. Ndicho bomu wanalotengeneza Chadema, wakiamini ya kwamba wanapofika katika wakati wa uchaguzi watu watakuwa na kinyongo, watakuwa na hasira na rais wao. Ndio maana kahusishwa mtoto, ama inasemekana kwa ni mtoto, wamemtaja mtoto wake rais, sina uhakika ndio jina lake anaitwa hivyo, mimi sijui. Ndio maana umemtaja ili watu wachukie, wakimwangalia wanampandikiza chuki kwa yule mtoto, kwa sababu yeye hajitokezi hadharani. Kwa hiyo wanapandikiza chuki kwa yule mtoto ili watu waone kwa nini rais hana maamuzi kwa yule mtoto. Ndicho wanachokifanya wao. Wakishapandikiza chuki, kwa sababu leo nikikuuliza mwananchi, ushawahi kumuona yule mtoto wa rais? Jibu unasema nimewahi kuona picha.
Umeona? Kwa mwananchi anajazwa chuki, anajazwa chuki kwa sababu hoja ya msingi ni kwamba kama tatizo limetokea, wanahusika, idara husika ipo. Kama ni upande wa ulinzi, yupo IGP, yupo waziri. Kama ni upande wa afya, yupo waziri na yupo katibu mkuu. Na yupo katibu mkuu, yupo naibu katibu mkuu, yupo katibu mkuu na yupo naibu waziri na yupo waziri. Kwa nini msiataki kwa mawaziri wahusika? Kwa nini kila kinachotokea rais? Kila kinachotokea mtoto wa rais. Kila kinachotokea rais, mtoto wa rais. Chadema wanachotaka kukifanya, wanataka kujaza chuki. Chuki tena ilikuwa ya wazi kwa viongozi wakubwa wa kiserikali, ili mradi wanapoingia kwenye election waweze kupata kwa fikra zao, watapata watu wengi wa kuwapigia kura na chama chao kuweza kuaminika. Na hapa Chadema wanatafuta mambo mawili ili lieleweke. Sawa, ni msingi wa chama cha siasa kutafuta hivi vitu hivi, lakini kuna mfumo. Nimeweka vidole viwili, si wao wanajiita hivi. Kwa hiyo katika huo mfumo wao wanatafuta mambo mawili. Wanatafuta wabunge la kwanza. Wanatafuta wabunge la kwanza. Chadema wanatafuta mambo mawili. Wanatafuta wabunge la kwanza, la pili wanatafuta nafasi ya dola ya urais, yani kushika nchi. Wanatafuta dola. Wana mambo mawili tu ambayo ndio wao wanahangaika nayo. Ndio maana wako tayari kumchafua Mheshimiwa Rais, hawajali kwa njia yoyote. Wako tayari kuchafua familia ya Mheshimiwa Rais, hawajali kwa njia yoyote. Kwa hiyo somo langu la leo nilikuwa natoa hichi, na kitabu cha Nyuma ya Pazia yameeleza mengi sana. Ukisoma hichi kitabu kuna vitu vingi unavijua. Mimi mwenyewe binafsi kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui, nimejifunza na nikaviona. Kwa kimsingi niseme tu kwamba tunapoiendea siasa tuitambue nini ni maana ya siasa. Sisi kwa ukanda wetu wa Afrika hususan Tanzania, sisi bado tunahitaji maendeleo, ndicho tunachokihitaji kwa asilimia kubwa. Hatuhitaji kujazana propaganda za chuki baina ya sisi ya viongozi wetu. Kwa nini Waafrika tukubali kuwa watawaliwa? Ushanifahamu? Na maana tutakapokubali kugombanishwa wenyewe kwa wenyewe, tutakuwa ni watu ambao tunatawaliwa kila uchwao. Kwa sababu tutakapogombanishwa makundi mawili hayatopatana. Na maana kutakuwa na mtu wa katikati ambaye atakuwa anachochea kwa anachochea huko. Rasilimali zetu zitaondoka. Kwa lazima tujitambue. Nini tunafanya? Wapi tunaelekea? Hilo jambo ni la msingi sana. Baadaye mimi nitakuja kutoa ushauri mwingi sana kwa upande wa serikali, au hususan kwenye mitaala ya kielimu. Twende vipi, tufanye vipi ili tuweze kufanikiwa. Lakini leo nilikuwa na hoja yangu ya msingi hii ya kuweza kuwaambia dhamira hawa ndugu zangu wa upande wa Chadema. Dhamira yao kiukweli sio dhamira njema. Mimi kama mwanaharakati huru na hakuna asiyenifahamu, wengi wenu mnanifahamu, ninasimamia haki ya kila mmoja. Haijalishi wewe ni nani, ila unapokosea ni lazima tuambiane. Kama ni chama kimekosea cha Chadema, ni lazima tukiambiwe propaganda wanazozifanya si propaganda salama na si propaganda hai. Mimi yangu yalikuwa ni hayo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kwa hiyo maoni yangu mimi kwa upande wangu yalikuwa ni hayo. Niseme asante na kwaheri.